Majonzi kufuatia kifo cha DJ hapa tunamzungumzia Steve B maarufu DJ Skillz. Tumeona wasanii wengi sana wakiangalia namna gani alivyokuwa na mchango mkubwa kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava. Tupo Likwile, Kibamba jijini Dar es Salaam, nyumbani alipokuwa akiishi, lakini pia msiba huko hapa na tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake, na mwishoni tayari alishaokoka na alimrudia Mungu, na alikuwa na project kubwa ya kuja na kitabu kwa ajili ya kuwabadilisha vijana kuhusiana na maswala ama maisha aliyopitia. Ungana na Yasin Ngitu, Bongo5 TV. Okay, hapa ninaye kaka wa DJ marehemu tunamzungumzia sasa hivi Steve B au DJ Skillz ambaye maarufu tumeona mitandaoni wasanii wengi wameweza kuonyesha namna gani amekuwa na mchango mkubwa kwenye mziki wa Bongo Flava kwa namna nyingi. Tumeona Juma Nature, tumeona wasanii wengi, kuna Fandesele wamezungumza mengi sana. Sasa tuko msibani Kiwale Kibamba jijini Dar es Salaam. Hii ni wilaya ya Ubungo, lakini kikubwa zaidi kuna ratiba za mazishi ambazo zinaendelea, na ratiba tunasikia ni Alhamisi, lakini haijulikani kama ni huku ama atazikiwa Kinondoni. Marafiki wameomba azikiwe Kinondoni. Labda nyinyi wazazi na ndugu, mpaka sasa hivi nini mmefikia?
Kwa sisi bado hatuja plan moja kwa moja kwamba tutamzika huku. Tunasubiri kwanza tukae kikao cha jioni ndio tutafanya maamuzi sasa tunazika wapi moja kwa moja.
Labda tu Steve B tunajua alikuwa ni mdau mkubwa wa mziki. Wasanii ushiriki wao ukoje, simu mnazopokea na namna anavyokuja?
Tumepata salamu zao, tumepata salamu tofauti tofauti, na ndio hao ambao wameomba kwamba tufikirie kumzikia kule Kinondoni kwa sababu wanataka ushiriki kwa sehemu kubwa na wao kwa shiriki. Yeah.
Okay. Mpaka sasa hivi ratiba ambazo nyie mlizonazo ni zikoje, labda ratiba kamili?
Ratiba kamili tunazika Alhamisi. Lakini tunachosubiria sasa jioni ya leo ni kujua kwamba tunamzika huku au tunamzikia kule Kinondoni. Yeah.
Okay. Steve B tunajua tu kwamba labda alikuwa ni mdau wa mziki, labda familia, watoto, mke wameacha.
Steve hajapata, hakuwahi kupata mke.
Okay.
Na hatuna taarifa ya mtoto.
Okay. So watu ambao wanataka kuja kushiriki mazishi huku, labda uelekeze ni wapi na wanafikaje, lakini pia ile namba yetu ambayo wamekuwa kama kuna namna yote mtu anaweza kupeleka rambirambi ama akapiga simu.
Huku ni Kibamba, njia ya Kibwegele na panaitwa kwa Kiwale. Kwa hiyo mtu yote anatoka upande wa Ubungo, Mbezi, akifika Kibamba Chama au CCM anaingia upande wa kulia, anafata barabara ya Kibwegele, atakuja moja kwa moja msibani, atakuwa amefika moja kwa moja msibani. Yeah.
Okay. Tunajua kabla hajafariki, baada ya kutoka Clouds alikuwa anafanya kazi zake binafsi za sanaa, kama masuala ya hayo ya kukodisha muziki na vitu vingine. Labda alikuwa na project yoyote anaifikiria, tunajua kuna wakati alikuwa anaumwa akawa amerudi kidogo kwenye afya, labda kuna project yoyote ambayo mko mnaona anaifikiria kuhusiana na masuala haya ya muziki na nini?
Alikuwa na mambo na maono makubwa kuhusu masuala ya muziki na alikuwa amefikiria vitu vingi, lakini Mungu amemchukua. Yeah.
Hakuna hata kimoja ambacho aliwahi kushirikisha dakika mwisho kuhusiana na masuala ya tasnia kwa ujumla?
Hapana, sikumbuki hapo. Sikumbuki kitu ambacho alizungumza mara mwisho kuhusu, lakini yeye alikuwa anafikiria sana kuendeleza hiyo nani yake ya za muziki kwa njia ya Injili. Sasa upande wa pili, sio upande Kwa hiyo upande wa pili sio upande wa Bongo Flava tena.
Alikuwa anataka ingia kwenye injili sana.
Yeah, kwa sababu yeye alikuwa amekwisha kuokoka na alikuwa anampenda Mungu sana. Na katika maisha yake haya ya karibuni alikuwa anampenda Mungu sana na alikuwa ameokoka kiukweli. Yeah.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ndio future yake mpya hiyo kwenye upande wa wokovu na kuangalia namna gani anaweza kasukuma muziki huo na kumtanguliza Mungu mbele.
Ni kweli, lakini pia alikuwa anafikiria kuwa alikuwa anaandaa kitabu kuhusu maisha ya wokovu.
Okay.
Yeah.
Okay. Nyie hamkushangazwa sana. Tunajua mtu ambaye amefanya muziki kwa muda mrefu, amekula bata na nini na nini, kuokoka huku na kuandika kitabu, mkoa mshangai, mkoa mnauliza why hivi na nini?
Msukumo amepata kwetu.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi karibia familia nzima imeokoka.
Na yeye mwenyewe akajifunza, akaona kwamba maisha ndio haya ya kuishi sasa. Kwa hiyo na yeye alipochukua hatua ya kuokoka akaokoka kweli, na alishikilia imani sawa sawa, na alikuwa anatamani wale ambao walikuwa nao nyakati za nyuma katika maisha hayo wanayozungumzia nao wamjue Mungu kama yeye alivyomjua Mungu. Na kiukweli pamoja na changamoto za kuumwa kwake, lakini alikuwa anafunga na kuomba tena kavu Kavu kabisa.
Kavu kabisa.
Na siku ile alikuwa amemaliza maombi ya kufunga na kuomba, na usiku wake akaingia kwenye maombi ya mkesha. Kwa hiyo alikesha mpaka alfajiri. Alfajiri ile ndipo akapata changamoto sasa ya pressure kupanda. Baada ya kwenda chooni, pressure kama imepanda, akaanguka, na ndio hapo tatizo lilipoanzia.
Okay. Na mwendelezo wa hichi kitabu sasa, nyie kama familia, kama tayari kwa kuna wazo tayari ameshaweza kuliandika ama kuna dokezo lolote ambalo mnalo labda mnaweza mkaendelea mbele yake?
Sasa hapo mpaka tuje tuangalie tuone kama kuna kitu alishakianzisha, lakini hilo ndio lilikuwa wazo lake.
Unadhani kwenye kitabu alitaka aelezee nini? Tunajua amepitia maisha kama ya ujana ambayo tunasema kwamba labda alitaka atoe funzo kwa vijana wengine na jamii kwa ujumla. Unafikiri ni nini zaidi labda?
Hicho ndo kikubwa, kwamba kuna maisha zaidi ya haya maisha ya kidunia. Kuna maisha ya wokovu ambayo ndio maisha halisi. Sisi tunapaswa kuishi hapa duniani, na ndio hicho ambacho alikuwa nafikiri kukiweka na kwa kutumia maandiko sasa ya kibibilia.
Na ule mfungo ulikuwa ni mfungo wa siku ngapi? Ama alikuwa tayari ameshazoea kufunga?
Anafunga wakati mwingine hata siku 3 mfululizo. Yeah.
Okay.
Kavu kavu.
Kavu kavu siku yote. Ile siku
pamoja na changamoto zote alizokuwa anapitia.